Kumbe ni lazima ukiona hata mimi niko salama, ninakufundisha kwa kukuhakikishia Mungu ana nguvu, ana uwezo wa kuponya. Alafu na kesho ukaniona, anza kuamini Mungu ana uwezo wa kukulinda, ana uwezo wa kukuponya. Hakunaga mjanja. Sasa kama mimi hapa mjanja wapi sasa? Wakufanyaje sasa? Tumefundishwa, tumemjua hapa. Nilipojua tu nikasema mapepo, majini, mamizimu, mabuganga yote huko, jina la Yesu. Kumbe jina la Yesu lina nguvu. Nimekwambia ni namna gani tu wewe unalitunza mapokeo yako. Mapokeo. Mapokeo. Tunafeligi sehemu moja tu. Unafundishwa kweli, wewe unajadili vingine. Huyu anafikiri, huyu anafikiri nini sasa? Shika neno, chukua hatua. Ukipata majibu, faida ni ya kwako. Ukishapona, hivi ukipona, anayeneemeka na huo uponyaji si ni wewe? Ukishaacha kuguswa guswa, anayefurahia maisha si ni wewe, si ndio? Eti ukiacha kuteswa teswa, jirani yako anaweza akaijua furaha ulionayo. Unalala kama mtoto. Na unaweza ukafikiri wachawi hawapo. Nyumba hata kama kwamba haina dari, huwezi kusikia kishindo, hakuna. Utaligusaje bati lina moto? Sasa wewe unayelala kama mtoto kwa sababu ya kumshika Kristo, waambie na wenzio kwamba ukimshika Kristo ana ulinzi, ana amani, ana furaha. Vinanyamazaga hivyo. Lakini kumbe kuna chanzo. Nimesema kupona kuna chanzo. Watu wengi wanajuaga ni maombezi tu, maombezi. Ndio maana wengine wanakuja Alhamisi, Ijumaa haji. Anaweza akalazimisha Alhamisi na Ijumaa. Huyo ni mgeni huyo. Alhamisi na Ijumaa, Jumapili haji na ametoka. Alafu anaenda anasema kwamba waongo tu, mimi nilishafikia kwa huko. Kwa mganga anafika. Kama huyo mama alikuwa ananiambia, kufika tu naambiwa lete hapa kwanza. Zikapigwa. Aliniambia zimeshaliwa ng'ombe hizo mbili. Sasa ng'ombe kama ni mbili kubwa kubwa si milioni, na hata zikiwa talime talime milioni hiyo na kitu. Sasa unakuja hapo unaponyeshwa bure. Siku mbili tu mtoto ameshaanza kutembea. Na najua hata akileta sadaka hapa ni 1000, akizidi 10,000. Sijaona mtu anaanza kuhesabu kabisa hivi mpaka laki anaileta. Paka misukumo ya hatari. 10,000 akitoa 10,000 ndio anataka waione wote sasa kama ameleta 10,000 hapa. Mganga yeye unafika tu. Mayo milioni tanguliza 500,000. Kupana ni lazima. Siwaga changala macho ni kuangalia nani? Unaona? Tayari mtoto wako anapona. Afadhali akipona. Wiki miguu ndio ina 500,000 zimeshaliwa wiki. Alafu najipikia. Kanisani wanapewaga na kambi, na kule unakula, alafu nalala kwenye nyumba ya umeme na maji ya bomba. Alafu eti ukitoka hapo unasema kwamba waongo tu hao Freemason, Freemason akili yako. Freemason. Mtu unatamkiwa tu unapona. Freemason wapi sasa? Freemason wapi? Ni kwamba nimesema unaweza ukachelewesha majibu au ukayawaisha. Mstari wa 12. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii Siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo. Utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Mbona hapa anasema tuutimize wokovu wenyewe? Wenyewe. Kaza mwendo mwenyewe na humu moyoni uamini. Nakwambia hivi, ukimwamini Mungu ukaanza kujadili moyoni hivi, Mungu anasema sio mtu wala sio mwanadamu hata aseme uongo. Neno lake ni kweli na amina. Na kule kwenye Zaburi amesema kwamba akusamee makosa yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Hajaacha hata ugonjwa mmoja. Wewe ugonjwa unakaaje kwenye mwili wangu? Kinachokukalisha humu ni nini? Sasa kama huna kaalabika nako kudai, si utadai kwa uhakika? Si unajuaga mtu kama nikiwa na kusema wewe vibaya, tukikutana hata barabarani hatuwezi tukakutanisha uso kwa uso hivi. Ni hivi. Sijui alishanijua. Sasa hizi bana. Hujambo kabisa, salama kabisa. Huku unajifanya huko busy. Nafsi, ajabu Mungu alituumba nafsi ziwaga zinashtaki. Lakini huyu umemtendea sivyo. Nafsi inakushtaki tu. Inakushtaki. Yaani hata kama kwamba hujakamatwa bado utakuwa na wasiwasi. Haya niliyoyafanya. Ni kama kuna jamaa mmoja waga anafanya kazi humo mashineni humo. Yeye ni wale wa nani. Akasema kuna ndugu yake, watu suaga wanapenda kukimbilia Zanzibar kwenda kupiga mavibarua, kwani wa vijijini. Alisema kuna ndugu yao yuko Nyasubi huko, ni mganga wa kienyeji, anasema maarufu. Yule kijana, kumbe Zanzibar ukiingia, mimi sijafikaga Zanzibar. Ukifika wanakuja wazee wa mtaa, unapewa masharti ya kukaa Zanzibar. Zanzibar ni nchi nzuri ya amani. Ukitaka nke silimu tukupe nke, tukuozeshe. Maana yake usilimu uwe Muislamu tukuozeshe. Usichezee mke wa mtu, watoto wa watu, mabinti. Mwananzengo mwenzangu naye ametoka huko akisha kula ugali tu. Kumbe wenyewe sijui wana madarubini gani. Jioni wakamfuata, tumekwambia hiyo tabia ya bala uiache kijana. Akasema mimi sina tatizo, wananisingizia. Kiona mama yanaenda kisimani, likaja. Anasemaje? Nikasema nitakuja. Utakuja, unajua ninakokaa? Si unakaa kwa fulani, unalala nyumba mlango fulani. Sawa. Kumbe umeshanijua. Sawa. Jioni wataalamu kwani waga wana shida. Kaingia. Wamelala, kashangaa miguu inamgusa gusa hivi. Yaani kuanzia hapa paka huku mguu wa punda. Kaenda kakimbilia kwa jamaa yake aliyempokea chini akazima. Yule anawajua wazee wakamlogozoa, wakamwambia tabia hiyo uiache. Wananionea tu kwa sababu mimi ni mgeni. Mataalamu sijui waga yakoje. Wakati anaenda kwenye mavibarua yake akakutana nalo lile lile mfanyia vituko. Jana ulinifanyiaje? Nilikufanyiaje? Wewe akakoloma. Usiku amelala akasikia kitu kinatembea kwenye mguu. Fanya hivi, kanyoka kadogo dogo tu. Kakapotea. Kajifunika tena. Kufanya hivi kakagonga. Kateseka nao mguu mpaka wakamtoa Zanzibar wakamleta. Wakamweka kwa huyo ndugu yake, wametengeneza hakuna. Mpaka kamtaka mwenyewe. Umavumbi wewe mavumbini utarudi. Lakini chanzo kichwa ngumu.
Hivi wewe unafikiri kila mtu unayemwona unafikiri ni mtu? Wewe ukiamua kuokoka maanisha. Waulize hata mabodaboda. Mimi waga wanasimulia usiku wanaotoka kwenye maklabu huko. Wengine anakaaga tu unashangaa nimefika. Kugeuka hivi unategemea upewe hela, utaona tu nguo nyeupe inaishirizia. Fanya mchezo lakini kunaona mlembo. Jicho. Kumbe sio. Ni kama Wamasai waga wanamsema wanasema hivi inataka kuwa jogoo ngapi? Ukijifanya jogoo sana una achana. Achana, usifikiri lazima uwe na mipaka. Mimi niliipendaga sana hii ya kutokujiachia, kujiweka holela. Hey. Hey. Hamna. Yaani hamna hata ukinipa mguu wako kuna kwamba hii kuna tu nimeshashiba kumbe nina njaa. Watu hawapendi uponyaji. Wewe umepona, lakini kuna watu walikuwa wanataka uwe mateka, uwe mgonjwa. Unajiachiaje? Ulikuwa na ndoa mgogoro, sasa hivi mume wako anakupenda. Wewe unafikiri ni kirahisi rahisi tu, unafikiri wote wanafurahia. Kukurudisha kuwa mateka ni kugusa. Unafikiri ni kirahisi kama unavyo. Hata mimi nilikuwa najua zamani. Kwanza nilikuwa najua kwamba ndio maana siku ile hapa anasema askofu aliposema kuna mama mmoja alikuwa anatoa ushuhuda hapa akasema askofu wangu, askofu akawa anamtafuta. Yaani ukikabidhiwa hapa na makanisa yale ya kwanza hapa tu mpaka mwezi, wewe ni mwanaume. Sasa watu wanashindwa vikundi vidogo tu. Unachukuliaje kawaida sana? Hata mimi nilikuwa najua kwamba ni uheshimiwa wa hatari. Kumbe sio. Ukikaa vibaya, si unajuaga ile miguu juu kichwa chini. Kukulia wali mbona ni kugusa. Kumbe kama Mungu anasema tusitegemee akili zetu wenyewe, tumkiri yeye naye atanyoosha mapito yetu. Kumkiri ni kumtegemea. Lakini anasema tuwe wajanja kama nyoka. Kuna mambo mengine uyashtukie, sio holela holela. Ukishaokoka, mimi niliyashikaga mwanzo pale, usiende kula nyama za maswezi, usiende kula nyama za kikao la ukoo. Sisi na manuizo zile nyama, utashangaa mamizimu tena yanakukalia wakati una miaka humu. Eti kwa sababu wamechinja ling'ombe linene, na wewe si mimi ni mwana ndugu kabisa. Ukija hapa imekuwaje? Yale manyama. Lazima uwe na mipaka, ujue namna ya kutembea. Ni rahisi sana kushinda ukishajua, rahisi sana. Anasema uitimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Sasa wewe ndio utaanza kuchakata kuogopa kipi? Kutetemeka kwa sababu gani? Sina maana kuna vigezo na masharti mle. Siende hivi, usiende holela. Utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Sio tu Bwana Yesu asifiwe. Sio. Mstari wa 13. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kuitimiza kusudi lake jema. 14. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano.
Mstari wa 15, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati yao mnaonekana kuwa kama miaga katika ulimwengu. Aha. Aha. Wokovu wako usiwe na lawama ndani yake. Huyu naye huyu. Huyu. Hivi unajua mtu akianza kujipima kwa kudharau wokovu wako, ina maana wale wa gizani wana macho. Mimi tangia niliposimama tu hamna kujipima pima mtu. Na ukija umejitengeneza kipepo, yani kuniangalia tu hivi chali. Hivi tu. Sasa ndio utashangaa Mungu wake anaweka nini? Mkono naweza nikafanya tu hivi. Chali. Si ndio ajabu sasa? Kumbe Mungu ana nguvu kuzidi wachawi. Yeye paka atengeneze makarate. Wewe hivi hivi. Naweza nikawapa mikono wote humu. Alafu baadaye nikaanza kuombea na mapepo yakadondoka. Mbona hawajaitoa nguvu? Hata ukisema kwamba nawa kwanza na sabuni, ukaleta Omo dofu ile ya 1000 nikainawia yote, bado nguvu imo tu, si ndio ajabu ya Mungu? Lakini mganga yeye paka afanye mambo ndio aendelee na shughuli. Mungu hasubiri kwamba alimradi wewe ulishakuwa wa Kristo. Kumbe uokovu wako usiwe na lawama ndani yake, ili huyo akijipindua akute lawama hamna, akwame. Sio kwamba eti Mungu hana nguvu anazidiwa na wachawi. Hapana, hapana, hajawahi kuzidiwa hata siku moja. Yaani hata siku hii, hata siku moja. Ni wewe tu, ni wewe tu. Hivi unafikiri kanisa kumaliza hii miaka yote hapa, ina maana unataka kuniambia watu wa gizani hawajawahi kuja kujipima hapa? Walishakuja wakaona hii nguvu ni zaidi yetu, tusepe. Sio kwamba eti hawajawahi kujipima, walishajipima. Nabaki kuongelea nje nje huko. Na ukiona kanisa linaendelea, watu wanaendelea kupona, we kaza mwendo kwenye kumwamini Mungu, ujue nguvu yake ni zaidi ya wachawi, ni zaidi. Ingekuwa ni kirahisi, jengo hili lisingeisha. Si kwamba yanatuma maupepo hapa, naona tu vumbi, watu wanaanza kumwaga mwaga maji, paa aliendi, nabaki tu ni kubadilisha tu hivi. Sasa walipoona paa haliendi, wakabadilisha hilo, mnajenga godown la mpunga, godown la mpunga. Kumbe kashindwa kuloga. Ndio maana mtu akishindwa anaanza kuwa anatupa maneno, anaanza kupakazia kwa maneno, ujue ameshindwa kuloga. Waka kama anaweza kuloga mtu, yani hasemi, atakudharau kwa macho tu. Hani nini naye? Kanajua kwamba nikiamua leo kwenda usiku nafanya vyovyote. Kumbe ni lazima utengeneze wokovu wako mwenyewe. Na kuutengeneza, nimesema ni lazima uje kanisani ukiamini Mungu ana nguvu. Lazima uje kanisani ukijua lazima nipokee majibu kwa sababu Mungu yupo na ana nguvu zaidi ya hao. Ina maana unatoa uoga. Uoga. Mtu ambaye ana uoga hawezi kukwambia kwamba anamwamini Mungu kwamba ana nguvu. Si unaogopa? Leo sijalala. Mwingine akiota ndoto tu na yenyewe tatizo.
Siku hizi naota sana ndoto. Kumbe ulitakiwa tu uambie anayeniloga kupitia ndoto yamrudie mwenyewe. Si basi. Mandoto yamrudie. Kila hizi. Lakini wewe utabaki kuuliza watu na ambao hawajaokoka. Yaani mimi leo nimeota eti naingia kwenye shimo. Nimeota nafukuzwa eti na lisimba. Nimeota sijui nafanyaje. Sasa atakwambia kwani swaga nasikia umeokoka. Au si ukaombee kanisani kwenu? Sasa ameanza kukuzia haki sasa, si ndio? Akianza kukuambia mtu wa mataifa anakuambia si ukaombewe. Unamwambiaje mtu wa mataifa? Mimi hata nikikuona usiku hivi sisemi. Tunazipiga kimya kimya na, kwa sababu najua Mungu anasema mimi sio mwanadamu. Lazima wewe yaani lazima. Wakulao wataliwa wao. Sasa mimi sinajua kwamba Mungu alishasema wanaonifuatilia mimi wataliwa wao. Sinang'ang'ania hilo tu. Silalamiki. Kazi yangu ni kukaza mwendo kuja kanisani. Kukaza mwendo. Mungu, ajabu ya Mungu, anaelewa msimamo wako. Hapo ndio shida inapoijia, anajua lengo lako. Mstari wa 16, mkishika neno la uzima nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo, ya kuwa sikupiga mbio bure wala sikujitabisha bure. Kumbe anapenda wewe ushinde vita ili ajue kwamba kweli pamoja na kusulubishwa na kupigwa, lakini kuna watu ambao wananielewa. Watu walishapona hawa hapo, hawababaishwi na mapepo, hawababaishwi hawa hapo. Nipate fahari, nifurahi, na mimi nione kwamba sikutaabika bure, sikuteswa bure. Sasa ni sawa na hii elimu tulioletewa hii ya kumjua Mungu, uwezo wa Mungu. Mungu akaruhusu tukajenga hili jengo na watu wanapona, halafu bado tukawa hatukui, ni wale wale tu, kila siku ni wale wale, miaka nenda rudi. So unampa mtu kuona yani. Lakini kukiwa kuna watu wanaongezeka wenye kukua kiroho, wanatoka kwenye, sio lazima uwe mhubiri, sio lazima uombe, unatoka kwenye magonjwa, wewe unabaki kuwapa moyo wale wanaokuja, wale wageni. Si utakuwa unaonekana hata kwa Mungu, utaonekana ni wa maana. Kuna watu kupitia wewe walikuja kanisani kwa sababu magonjwa yalishakoma, kuonewa kulishakoma. Mimi pale nilikuwa nawaambia hata majuzi kwamba ingekuwa sio kazi ya Mungu, nikasema sasa bure kutwa nzima, mwisho unalala umechoka, kuingia ni kutoka. Hata ambao sio wa kwetu, wengine anatapikia umoyo. Lakini sasa kazi ya Mungu unakuwa unawaza, nikileta za kulinga, Mungu akitoa nguvu inakuwaje? Niendelee mwana wa watu. Niendelee kuombea tu. Lingine linafika tu chooni, nusu saa liko huko, linaacha nusu debe huko, dakika 40 yuko huko. Lakini kwa sababu ni kazi ya Mungu, tunajitolea, watu wanaokolewa. Mungu sana niona mimi ni wa maana, kumbe na wewe lete watu kanisani. Hey.
Angalau wangapi na yeye ionekane hapa nimeleta wangapi hapa. Kupitia wokovu wangu kuna watu waliojifunza kupitia mimi wakaja kanisani na wakaja wakapona. Sio maigizo. Sio kusema tu mimi nasali madhabahu ya ukombozi na urejesho. Sio hiyo tu, sio sifa. Waje watu wajifunze kupitia wewe. Ulikuwaga mgonjwa, sasa hivi wewe ni mzima. Sasa si unajua tena watu wa mataifa wana juhudi sana. Ukiwa ulikuwaga mgonjwa watapenda sana wajue maendeleo yako. Atakuwa anajipitisha, atageuza njia iwe ya hapo. Nilikuwa nawasalimia, habari za saizi nzuri. Ya, nilikuwa naenda huku. Mnaendeleaje? Hatujambo. Afya yako? Namshukuru Mungu. Siku nyingine. Za jioni nzuri. Hamjambo, unaendeleaje? Kumbe mwenzio ananakili. Alafu mwisho wa siku sasa anakuja. Nimeona nije niongee kidogo. Leo nimekaa peke yangu hapa. Hivi kilichokuponyesha ni nini? Yesu mama, si nilienda nikaombea nikapona. Kweli. Maombi tu bila dawa. Hata mimi nina ndugu yangu anaumwa. Naomba na mimi uje ni ibada waga ni lini? Alhamisi na Ijumaa. Saa ngapi? Saa 8:30. Basi naomba usiniache. Nitawahi saa 8:30 nitakuwa nimeshafika kwako tuje na wewe. Akija akapona, si tayari huyo ameshakuwa ndugu yako, hata kama kwamba alikuwa analoga. Sasa atakupenda eh? Si umemsababisha. Lazima umwambie nimepona kwa ajili ya Yesu, sio kuficha. Sasa akipenda aji aloge tena tulogozoe. Ona, usifiche. Usifiche. Ni kama kuna libinti limoja hivi, siku hizi sijui ishahamia kanisa gani. Majuzi kati hapa likaleta ndugu yake ametokea Mwanza. Ameachwa na mume ana miaka 4. Mume wake ni injinia wa majengo, anajenga majengo makubwa na magorofa. Akapata contract ya kwenda Kenya, Nairobi, kwenda kujenga gorofa. Kawakuta Wakikuyu huko wakakamata. Miaka hiyo katelekeza na watoto. Silikamata nikaliuza, wewe mbona siku hizi sikuonagi kanisani zone uchi? Nipa tu baba. Upo wewe? Shida yako? Akasema wewe, nimemleta ndugu yangu huyu kuliombea lile limama likabiliguka mieleka. Potulia, nikamwambia mpigie mume wako. Kampigia, hata simu alikuwa hapokei. Ile simu haikupokelewa. Nikamwambia, walikuwa wengi wengi, nikamwambia atapiga tu. Kesho mtakapokuja mtatupa majibu. Kesho yake anakuja, alinipigia. Akaniambia nitakupigia tena baadaye nina kazi. Nikasema si tayari ndoa imerudi hiyo. Sasa hivi limerudi, nafikiri limesharushiwa na M-Pesa. Hapa si unajua mtu akisharushiwa tu tayari kujua. Lakini alishahama, na nilimwambia kwamba usipokuja wewe usije tena hapa kwangu. Na atanisikia tu. Si alikuwaga hapa hapa. Wanatuchosha tu pa pa pa. Lilishahama bana. Alafu eti akibanwa mtu anakuja. Sisi hapa. Watu wanabeza tu. Mimi sinawaona. Wanabeza tu, lakini sisi tuko vizuri. Mshangilie Yesu bana. Sisi hapa tuko vizuri. Sasa kama hivi mtu anaweza akafuata hewa bila majibu, tuko vizuri hapa. Haya, tuko vizuri. We kaza mwendo, majirani zako huko lazima wakuheshimu. Kaza kwenye kumwamini Mungu, lazima wakuheshimu. Ukishatoka kwenye kuonewa onewa, lazima adui akuheshimu. Tunafeli pale tunapokuwa hakuna kinachomfanya mtu ajifunze. Turudi tukasome mstari wa 10 hiyo wa Filipi. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya nchi na vya chini ya nchi. 11 Na kila ulimi ukiri Ya kuwa Yesu Kristo, nitairudia mstari wa 11, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, na kwa utukufu wa Mungu Baba. Wakubali kweli Mungu yupo. Huyu mama siku hizi mpaka wanaelewana mume wake, kweli Mungu yupo. Huyu mtu afya imependeza, kweli Mungu yupo. Akubali. Eti hata wewe si unakubali sasa hivi Mungu yupo? Eti wewe kijana wewe, si ndio? Wewe jeupe wewe. Hii ilikuwa inakaa hivi. Sasa hivi unaona anakaa vizuri. Mungu kila ulimi ukiri, na wanakubali kwa sababu, sio kwa sababu unasali kanisa fulani, kwa sababu. Kwa sababu. Kwa sababu. Ona, wachawi, mapepo, majini, yote hayo mamizimu. Hata kama kwamba umejenga nyumba yako kubwa na fensi kubwa, halafu ina shoti ya umeme umezungusha, na ukuta na wenyewe ukauwekea shoti ya umeme kwamba mtu akigusa tu hayatishagwi na hilo, yanaingia tu na shoti ya umeme ipo. Kumbe shoti ya Yesu ndio inawatisha hao wanyamgela hao. Shoti ya Yesu inawapigaga shoti kweli kweli. Acha kabisa. Kama siku moja binti mmoja akaniletea mwanamama, nasema sijui nasali kanisa gani, na lenyewe ilikuwa limeachwa na mume wake. Sasa mimi wakati namuombea niliuliza tu, we, kwa nini unaingilia ndoa za watu? Biblia inasemaje? Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Wewe unaingiliaje ndoa ya watu? Bado hapo limeniangalia. Alafu mimi niliingilia tu nikaanza kulihoji hilo limama hilo. Wewe unaingiliaje ndoa ya watu? Kuja kuligusa hivi. Ay. Lilipozidiwa eti linaanza kuita makata subiani, eti nje kuna cha subiani kwa Yesu. Mwisho wa siku yupo binti mmoja hivi mweupe hivi, semaga sijui yuko shuni, na ndoa ikarudi. Ona, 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 uwaga ni kirahisi tu. Achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe. Aliyekuloga akakufarakanisha na mume wako, uchawi huo huo umfarakanishe yeye. Aliyekuloga liugonjwa hilo hilo limrudie yeye. Si achimbaye shimo atumbukie mwenyewe. Wakulao wataliwa wao. Unaiambia pressure, sikia neno la Mungu na ulitii. Anza kwenda ulikotoka, na ninapokuamuru kutoka hapa kwenye mwili wangu, afya ianze kurejea, kama kwenye Yeremia 30 inavyosema, maana nitakurudishia afya na kukuponya majeraha yako. Biblia inaniambia kunirudishia afya. Ugonjwa, nenda kwa aliyenichukia kanitumia pressure, afya njoo, majeraha pona. Mimi nagangamala na hilo. Tii neno la Mungu. Halafu sikia andiko linavyosema. Mungu anasema hata tia malazi tena juu yangu. Sasa kwa sababu mimi najijua sina arabi, ninadai kwa kumaanisha. Acha hii ya kwamba ugonjwa toka huko, nasema lakini kwa kweli nisamee, nilimchukua mume wa mtu lakini sitarudia, toka tu ugonjwa. Au nilimdhulumu mtu, sasa hivi sitadhulumu tena, toka ugonjwa, sitarudia. Tunasema sitoki. Achana na hivi vinavyompa uwezo adui wa kukung'ang'ania. VRB. Nilisema hivi, hata kukoswa imani, ni kweli wewe sio mzulumati, ni kweli wewe sio mchonganishi, ni kweli wewe husemi watu, ila una tatizo moja la kutokuamini. Ona, ukimshika Ukimshika mtu hivi mkono hivi, ninataka kumhalasi, akikubali, akikataa inajulikana tu, hebu nikatalie. Na kuzidi nguvu mzee. Ona, kukataa inajulikana, huyu kagoma, si ndio? Siendi huku na huku, siendi. Ukipiga ngumi siendi mzee. Sana jua mwisho wa siku inasema kwamba subiri. Subiri, sasa nimekuacha, si ndio? Kesi imeisha hiyo. Kumbe hata shetani anang'ang'ania ka uvimbe kako, namwambia wewe toka uvimbe. Biblia imesema ataniponya magonjwa yangu yote. Uvimbe sepa, toka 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 uvimbe. Unang'ang'ana paka atoke. Sikai na uvimbe mimi, kazi yangu ni kwenda kanisani. Sikai na mamizimu mimi. Mizimu anzeni kuondoka. Sasa hivi mimi maisha yangu nimeyakabidhi kwa Yesu. Ondoka. Mimi sasa hivi nimezaliwa mara ya pili. Sikia mizimu ya ukoo wa baba na wa mama, ondoka. Unashangaa. Msimamo, imani. Ni namna gani unadai na unadai kwa nini? Unapomlazimisha atoke, kuwe na sababu.
Kibali ni hali ya mpenyo, mpenyo katika kupona, mpenyo katika kazi, ajira, kuajiri, kujiajiri, mpenyo katika kuoa au kuolewa, mpenyo katika kupata marafiki ambao Mungu atakuunganisha nao. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa interaction, yani unaanza kuingia kwenye mifumo ya biashara, watu watakupa michongo na nini na nini. Hicho ni kibali, sawa sawa. Kwa hivyo tutaombea kibali chako. Hata kupona ni kibali, maana si wote tunaoombea wakapona, si wote tunaowaambia pokea uzima wanaamini, kwa sababu hawana kibali. Ukisoma vizuri Biblia inazungumza habari ya kibali. Kibali kwa lugha nyingine ni kuwa na new ideas, yani unakuwa na mawazo mapya, watu wanayapokea. Mawazo hayo yatakuunganisha na watu wengine. Mawazo ulionayo ukiwauzia watu unapata pesa. Mawazo mapya ulionayo yatakupa neema mbele za watu na mbele za Mungu, kwa sababu ya kile kibali ambacho Mungu anampa mtu wake. Kila mtu anapokea kwa jinsi yake, na ndio maana inaitwa neema. Kuna wengine wanatafsiri tofauti katika kile ambacho Mungu ananena juu yao. Wale wanaopokea vizuri ndio wanaopata kibali. Na jioni ya leo mafundisho mengi hapa wamefundisha. Kama wewe umeelewa na uko tayari kupokea, basi tuombe kibali chako cha kuharakisha vitu vilivyochelewa. Hicho ni kibali. Mimi kila mahali ninapokwenda, mtu akisha niona atapenda na mimi nishiriki kwenye jambo lake. Hicho ni kibali. Na wewe leo Mungu akupe hicho kibali cha kushiriki mambo ambayo wewe ulikuwa hujayapanga, lakini uwepo wako mahali pale unakubalika. Ndio maana ya kibali. Unataka kusafiri, tiketi haitakosa ya kwako. Unataka kusafiri, nauli utakosa. Unataka kusafiri, hutakosa siti nzuri. Hicho ni kibali. Chochote unachotaka kufanya siku chache zilizosalia, Bwana akupe kibali. Unasoma kitabu cha Nehemia, utasoma tu mwenyewe sura ya pili pale kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nehemia alimwendea mfalme akapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Na akwenda kuomba walinzi, lakini mfalme mwenyewe Akamwambia, nikupe walinzi wa kusafirisha hizi fedha na dhahabu nilizotoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Huyu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mwebrania, huyo mfalme kule walikokuwa wamepelekwa utumwani. Akatoa vitu vingi kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Hajawahi kufika Yerusalemu. Hicho ni nini? Na wewe watu wakupe vitu. Aya. Unashangaa huyu anakununulia suruali, huyu anakununulia shati, huyu anakununulia shuka, mwingine socks. Kibali. Hata wazazi pia na wao wana vibali kwa watoto wao. Kuna mzazi mwingine toka amezaa mtoto hajawahi kumnunulia hata socks, hata kitambaa, hana kibali. Leo upate kibali mbele za watu na mbele za Mungu. Haleluya. Nimesema hata kibali cha kupona. Kupona ni kibali pia. Mimi kama Mungu asingeniponya, maana yake nisingeweza kusimama hapa kuwafundisha. Wala hata Mungu huyu msingemjua. Lakini Mungu alinipa kibali nipone ili nije nishuhudie kwamba na mimi nilikuwa kama wewe, na alikuwa mgonjwa kama wewe, na alikuwa nimekufa kama wewe. Haleluya. Kibali cha kufufuka, kibali cha kufufua vitu vyako, kibali cha kazi yako, kibali cha mtaji wako, kibali cha biashara yako, kibali cha kuunganishwa na watu wengine. Kibali, sema kibali. Sema kibali. Sema mpenyo. Leo tutakuwa na mpenyo, maana Mungu anataka tupate kibali katika yale tunayoyapanga, katika yale tunayoyawaza, katika yale ambayo tunafikiri kwamba yanawezekana yakafanyika. Kibali kikiwepo, kila jambo linakaa sawa. Haleluya. Mtu mmoja alikuwa ni mtu wa imani, yeye na mke wake, lakini walikuwa ni walokole sana, wana imani sana. Hamna chakula hata kidogo, pesa zimewaishia. Basi mama anamuuliza baba, leo vipi? Mbona jiko haliwaki moto? Baba anamwambia mama, tulia, mimi Mungu niliye naye ni wa hatari, hata kushangaza. Andaa meza, peleka vikombe, peleka sahani, weka uma, weka vijiko. Shukuru Mungu kwa ajili ya chakula. Wakati wamekaa, kabla hawajafumbua macho, maanake wanaomba kwa kufumba macho, asikia kengele ngwangwa mlangoni. Baba anamwambia tayari, muujiza tayari. Mama, madam, you're welcome. Gari imekuja imeshageuzwa, wameshafungua buti. Mama anaona mibuffet imo ndani ya gari. Huyu mume wangu hatari kabisa. Alijuaje? Kibali kinaleta vitu kutoka mbali. Kibali kinaleta vitu kutoka kinaleta watu kutoka, kinaleta fedha kutoka, kinaleta chakula kutoka, kinaleta hata uponyaji kutoka. Vilivyo mbali vitakutafuta. Watu walio mbali watakutafuta. Maisha mazuri yatakutafuta. Kazi nzuri itakutafuta. Uchumi utakutafuta. Mume mzuri atakutafuta. Mke mzuri atakungojea. Maana kibali kinaleta vitu kutoka mbali. Na mwezi huu utukufu wa Bwana unafanyaje? Unajua utukufu wa Mungu kutangulia, hata kama utapata hasara, hasara zinakuja ili zikukatishe tamaa. Lakini wale walio na kibali, hata kama kutatokea hasara kwenye kazi, biashara, usiangalie hasara, angalie mema yanayokuja baada ya dhiki ile unayokutana nayo. Mtu mwenye kibali aangalii kuanguka, aangalii kukwama, aangalii kushindwa. Yeye anajua kila kitu kiko sawa. Anaangalia kwamba kila kitu kinawezekana. Anaangalia Mungu amempa kibali mbele zake, kila jambo litakwenda. Haijalishi muda atakaokuwa ameuchukua katika kungojea, Patience ndio inahitajika, moyo wa kusubiri na kungojea ili Bwana atende, maana unamwamini katika kutenda, uamini katika kushindwa. Mungu anasema hakuna neno gumu la kumshinda Bwana, na wala hakuna neno lolote asiloliweza, na yote yawezekana kwake aminie. Wewe amini jioni ya leo ya kwamba kibali lazima kitakuwa changu. Yaliyochelewa yatawaishwa, yaliyokawia yatawaishwa, yaliyosahaulika yatakumbushwa. Na sasa utaenda kukumbushwa ya kwamba tarehe 21 Bwana amenena juu ya kibali chako. Haihitajiki maneno mengi, mistari mingi, lakini inahitajika imani kwamba leo mimi kibali changu kiko tayari, kwa kuwa naamini Mungu ambaye anasema hajawahi kusema uongo, anatimiza. Mtikise mwenzio, mwambie jirani, leo kibali chako kinaandikwa upya. Leo utapokea kile ambacho kilikuwa kimesahaulika. Ay, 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 ay. Sema kibali leo, kibali. Tarehe 21 leo. Hutasahau. Kuna wengine mtatoka hapa, mtapokea simu za ajabu. Kuna wengine kesho utaambiwa, kesho jirani, kuna jambo tunatakiwa kwenda kulikamilisha, na wewe ndio unahitaji unisindikize, wakati haukuwemo katika hayo yaliyopangwa, lakini kwa sababu ya kibali na wewe utapata mgao wako. Watu watakuingiza hata kwenye biashara zao. Usije ukaogopa somo la kusema usiende kwenye madhabahu isiyokuhusu. Vitu vingine sio madhabahu, vitu vingine ni kibali, unaenda tu. Utapata mgao. Utapata nini? Utapata mgao wako. Utaingizwa kwenye share. Hata kama ulikuwa hujulikani. Kibali ni kitu kingine wapendwa. Kibali ni kitu, sio heshima. Maanake kuna mtu anajitengenezea heshima. Mimi sihitaji kujitengenezea heshima. Kibali, mimi najua nina nini? Kibali. Sema kibali. Uwe na kibali kwa mume wako, uwe na kibali kwa watoto wako, uwe na kibali kwa watu na mbele za Mungu. Anasema uwe na akili nzuri na ndivyo utapata kibali. Kumbe na akili inatakiwa nzuri, uelewa, nguvu ya maarifa, nguvu ya ufahamu kwamba mimi nina Mungu ambaye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote, hakuna lisilowezekana, hakuna linaloshindikana, kila kitu kinawezekana. Wewe mimi nikwambie, hata kama utapewa mitihani, sisi kama viongozi tunapewa mitihani. Juzi mwenyekiti anajua kesi niliyoenda kutatua. Ilikuwa ni kesi ngumu mno. Ilikuwa ni kesi ngumu. Lakini Mungu alinipa neema. Tulipomaliza, baba mmoja akanambia, alinipeleka mpaka nyumbani kwake. Ni mshirika wetu huko Dar es Salaam. Sijawahi kufika kwake. Kanambia leo nitembelee. Nikakuta amejenga lijumba likubwa gorofa. Kenye kikaangalie kadogo. Kakaanza kutoa siri zote za zamani za maisha yake. Kakasema, tunatoka hapo tukaenda kwenye ofisi gorofani tena. Kakasema mzee, ngoja mimi nikwambie, sijawahi kukwambia. Unanionaga hapa ni hivi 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 hivi. Nakushukuru Mungu amekupa neema leo. Umemaliza kesi hii ambayo tulijua haitaisha. Kesi imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe kesi yako itaisha. Utaona mambo yako ni magumu, lakini iko siku Mungu atainua watu watamaliza kesi yako. Iko siku Mungu atakuinulia watu wa kukutetea. Hicho ni kibali. Iko siku kesi yako ambayo ulikuwa unatuhumiwa itafutwa. Aya. Kila kitu ni nini? Nini? Kama alichokipata Kisamia.
Samia hakutarajia kuwa rais. Kilikuwa ni nini? Tena ningemshauri kama mimi ningekuwa karibu na yeye, angeweza kunisikia hata sasa. Asigombee 22, 25. Asigombee ngapi? Anasema asigombee. Akigombea ni aibu yake. Kibali kilikuwepo baada ya kutokea, na ilipotokea kulikuwa na sababu, na kwa sababu sababu imekwisha isha, hana sababu ya kujiingiza kwenye kitu ambacho hakina kibali. Na akigombea, mimi nasema akigombea itakuwa aibu. Itakuwa aibu kwa nani? Bora hicho kidogo ambacho amepewa akitumie vizuri, ahudumie Watanzania vizuri, hata aibika. Lakini akisema mimi naingia sasa kwa sababu nimeshaonja utamu, ule utamu hakutarajia kuupata, lakini ni neema ya Mungu ilikuwa juu yake ikamsaidia kupata kibali. Haleluya. Hata wewe unajua kibali kina muda, lakini kina kusudi nyuma yake. Ukipata kibali kitumie vizuri. Usipokitumia vizuri ukafikiri kinaendelea, kibali huwa kiendelei. Ndio maana ya neema. Neema ipo, lakini kibali ni kitu kinachotokea kwa kusudi maalum, na Mungu anatimiza kwa wakati wake. Na huu wakati uutumie vizuri, kwa sababu tunapoenda kuomba maombi ya kibali, ukikipata kitumie hicho kibali vizuri, ili kiendelee kutengeneza fursa zingine. Kibali kinatengeneza fursa zingine. Usipotumia vizuri kwa wakati huo, hizo fursa zitatokea. Haleluya. Ndio maana kwenye kupata haijalishi wewe ni kijana au mzee. Kuna watu wanaokota ruru, wanaokota almasi, wanaokota dhahabu, vikole. Haijalishi kwamba umesoma, una macho, umeenda kwa mganga. Ile ni kibali kimedondoka, na wala sio ngekewa wala si ndagu. Ni vitu ambavyo Mungu anavipanga kwa kusudi. Kwa hiyo leo kuna jambo linaenda kutokea. Wewe mwambie Mungu, kama Nehemia aliomba kibali kwa mfalme na akapewa, kama Nehemia aliomba kibali kwa mfalme akapewa fedha na dhahabu kwa ajili ya nyumba yako, kwa nini na mimi nisipate kibali mbele zako na mbele za wanadamu? Mungu ainue watu kutoka mbali. Nimesema vitu vitatoka mbali, watu watatoka mbali, fedha zitatoka mbali. Sio lazima zile unazotafuta, sio zile unazotolea jasho. Kibali kinaleta vitu, kibali kinasababisha uunganishwe na watu muhimu. Sikiliza, tatizo la watu wa hapa, wanashangiliaga lakini hawaelewi ujumbe unapotoka kwenye kinywa cha mtu wa Mungu. Wewe amini hivyo hivyo. Ukiamini hivyo hivyo inakuwa hivyo hivyo. Lakini ukifika hapo nje unasahau. Anazungumza kibali. Kibali maana yake nini? Kibali ni mpenyo. Utapenya hata kama ni tundu la sindano. Yesu anasema ni heri ngamia atapenya kwenye tundu la sindano. Sasa fikiria ngamia anawezaje kupenya kwenye tundu la sindano? Kuna mahali ambako wewe huoni uwezekano wa kupata muujiza wako, huoni uwezekano wa kupata uponyaji wako, huoni uwezekano wa kupata mtaji wako, huoni uwezekano wa kuzaa watoto, huoni uwezekano wa kwenda safari ya mbali. Unapenya. Ndio maana ya kibali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.